Naam, swadakta mpenzi mtazamaji. Aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga anauguza jeraha la risasi baada ya msafara wake wa magari mawili kushambuliwa na kupelekea watu watano kuuawa. Kwa sasa Maina Njenga amehamishwa hadi katika hospitali moja hapa jijini Nairobi kupewa matibabu. Watu wengine wanne pia wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbili wakiwa hali mahututi. Kulingana na Njenga, takriban watu watano waliokuwa wakiwafuata kutoka Nakuru waliwasimamisha na kuanza kuwafuatilia risasi. Alimanzu na taarifa zaidi.
Watu watano wamethibitishwa kufariki baada ya msafara wa magari mawili ambao aliyekuwa kiongozi wa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki mhubiri Maina Njenga alikuwemo kuvamiwa na kumiminiwa risasi karibu na kijiji cha Suera, barabara kuu ya kutoka Nyahururu kuelekea Ol Kalou mchana wa leo. Watu wengine wanne wanauguza majeraha kwa sasa huku wawili wakiripotiwa kuwa katika hali mahututi. Kulingana na Njenga ambaye kwa sasa amehamishwa hadi katika hospitali moja hapa jijini Nairobi, waliliona gari dogo lililokuwa likiwaandama wakati wakitoka mji wa Nakuru, lakini hawakulishuku.
Wakakuja wakitaka kutupita, alafu wakaanza kushoot. Kwa gari yetu tulikuwa watu watano na hiyo ingine alikuwa watu watano.
Maina Njenga anauguza jeraha mkononi mwake baada ya kupigwa risasi. Katika sehemu ya tukio, miili minne ilitapakaa huku ikivuja damu. Mhubiri huyo alisema kuwa atatoa taarifa zaidi pindi atakapopona. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Nyandarua alithibitisha kisa hicho.
That there was a shootout along Nyahururu Road near Kari. We rushed to the scene where on arrival we found 4 people have been shot dead and others seriously injured. We are still investigating the issue to establish exactly what happened.
Miongoni mwa waliofariki ni wanawake wawili na wanaume watatu wenye umri wa kati miaka 30 na 40 waliokuwa kwenye msafara kuelekea sehemu ya Pesi mjini Laikipia. Katika siku za hivi karibuni, uongozi wa kundi hilo umeripotiwa kugawanyika kutokana na ugomvi wa mali. Ali Manzu, KTN Wikendi.
Hatimaye naibu wa rais William Ruto amejitokeza hadharani kuwapinga viongozi wenzake wa eneo la Bonde la Ufa na wengine wa mrengo wa Jubilee na kumtetea waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kwa lawama anazolimbikiziwa za kumhamisha Kiplimo Rugut kama mkuu wa NYS na kubadilisha Nelson Githinji, akidai hiyo ni kazi yake na Rais Uhuru Kenyatta. Lofty Matambo anatuarifu zaidi.
Baada ya kimya cha juma zima wakati mzozo wa kutimuliwa kwa Anne Waiguru ukitokota, hatimaye naibu wa rais William Ruto akapasua mbarika mjini Kericho kwenye hafla ya kumkaribisha Ellen Chepkwony, mwakilishi wa kina mama.
Kelele hii watu wawache makelele. Kazi ya kuajiri wafanyikazi wa serikali, kutransfer, kufanya nani atafanya kazi wapi, ni kazi ya public service na rais na mimi. Kama iko maneno hiyo mtuulize sisi, wacha kwenda kugombanisha watu wengine wadogo huko chini.
Hapa mkutano uligeuka kuwa uwanja wa wanasiasa kuumana meno.
Kazi yetu ni kuangalia maslahi ya wananchi, na wakati tunaona kuna shida lazima tuseme. We are at the moment trying to work on cohesion so that we accommodate all Kenyans.
Akiambiwa kuna hoja kali bungeni, huyo mtu anaitwa Alfred Keter ni bubu, anaingia choo anajificha. Ikifika Friday anakodishiwa ndege. Hata leo ule mtu alimkodishia ndege, sisi tunajua. Wewe ni kutetea watu wa Bonde la Ufa na wa Kenya na watu wa Nandi Hills uko bungeni.
Siasa za kumfuta kazi Waiguru zilileta migawanyiko katika mrengo wa Jubilee, huku wabunge 30 wa URP wakiliunga mkono swala hilo. Ruto anadai hizi ni siasa potovu.
Watu wengine ni wako na sura ya viongozi lakini ni mabroka. Walitusumbua wakati ya railway. Sasa wametoka hiyo reli wamekuja ingine hapa ya transfer. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu akiambiwa toka hapa uende uendelee na kazi ya serikali mahali pale, iko makosa gani?
Naam, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi ametangaza msimamo wake kwamba hataunga mkono mjadala dhidi ya kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony wakati mdahalo huo utakapowasilishwa katika kikao cha Seneti. Akizungumza eneo la Loruk, kaunti ya Baringo, wakati pamoja na viongozi wengine walifungulia msafara wa lori 11 za magunia 2150 ya mahindi na maji kuelekea maeneo mbalimbali yanayokumbwa na uhaba wa chakula. Moi amedokeza kuwa madai dhidi ya Chepkwony ni hafifu na hayawezi kumwondoa mamlakani. Amewataka viongozi wa kaunti ya Baringo kuwekeza katika miradi ya kunyunyiza mashamba tofauti na kutoegemea mvua pekee yake katika kilimo. Chakula hicho cha msaada kilifadhiliwa na kampuni ya kawi ya GDC.
Shukuru na pia tumeonja jua yenu, tumeona huku kuna jua kweli kweli.
Hii mambo ya njaa imekaa tangu wakati wa mababu zetu. Imani na maimani, kweli au uongo? Ilikuwa ya mababu zetu, ikafika mababa zetu, alafu ndio sisi tena. Kweli ndio kazi gani tunafanya kama viongozi tukiwacha ikiendelea? So yetu si kukuja hapa tusukumuze, ni yetu ndio kukuja hapa tupate suluhisho, kwamba tuhakikishe kwamba watoto wetu hatakuwa na hiyo tabu tena.
Naam, ni seneta wa Baringo wala sio gavana wa Baringo kama ilivyonakiliwa katika hayo maneno madogo madogo hapo chini. Naam, kwa sasa basi mtazamaji, kuanzia hapo kesho shirika la Standard Group na runinga yako ipendayo ya KTN tutakuwa mjini Mombasa tukuletea taarifa maalum ambayo itakuwa inaangazia masaibu na changamoto ambazo wenyeji wa pwani wamekuwa kabiliana nayo, hasa kutokana na masuala ya kuwa na misimamo mikali ya kidini, kwa lugha ya Kimombo radicalization kwa vijana, na athari zake katika sekta za utalii. Sasa hii kusema mengi, acha tu mwenzangu Mohamed Ali ambaye yuko Kikambala atupatie tu kidokezo kwa yale ambayo ametuandalia hapo kesho. Mohamed Ali, uwanja ni wako.
Naam, shukran sana Aisha Chizuga. Tumeweza kupiga kambi katika hoteli ya Sea and Sand hapa Kikambala katika kaunti ya Kilifi. Hoteli hii itakumbukwa na Wakenya wengi hususan baada ya kushambuliwa na magaidi mwaka wa 2002 ambapo watu wengi waliweza poteza maisha yao. Hata hivyo, lengo kuu na madhumuni yetu kuwa hapa Pwani ni kwamba hapo kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa katika ukumbi wa Jubilee au ukipenda Aga Khan iliyo mkabala na msikiti wa TSS ambapo tutakuwa na mjadala wazi. Tofauti na mijadala ya hapo awali, mjadala huu utahusisha wakazi wa Pwani ambao watapewa fursa ya kueleza matatizo yao au hata kuzungumzia masuala ya usalama. Vile vile tutakuwa na wageni kutoka viongozi kutoka kaunti ya Mombasa ambao watahudhuria mdahalo huo. Wananchi wote, wakazi wote wa Mombasa tunawaomba kesho waweze kufika katika mjadala huo wazi ambao utakuwa ni mjadala wa siku mbili mtawalia na utaanza mwendo wa saa 12:30 hadi mwendo wa saa 4. Ikumbuka itakujia katika lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimombo. Kwa wale ambao wanatufuata katika mitandao, mnaweza kutupata kutuma maoni yenu na ujumbe zenyu kupitia hashtag ya KTN Bottom Line. Jina kuu ama jina la mada ya hapo kesho na kesho kutwa itakuwa ni the bottom line. Tutazungumzia masuala ya utalii, tutazungumzia masuala ya ugaidi, tutazungumzia masuala mengi yanayohusu wakazi wa Pwani. Tutawahusisha viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, waathiriwa kutoka pande zote mbili. Kwa hivyo fanya bidii, kesho tupatane katika ukumbi huo wa Jubilee. Kutoka hapa Mombasa nasema shukran.
Naam. Asante sana mwenzangu Mohamed Ali, bila shaka tunasubiri kwa hamu kuona ni yapi mmetuandalia hapo kesho kupitia KTN Leo Weekend na vile vile KTN Prime. Watangazaji wote maarufu na wanahabari wenzangu watakuwa hapo kuhakikisha kwamba mjadala huo unakuwa wa kufana. Katika taarifa nyingine, je, mtazamaji unafahamu kuwa ni kaunti 4 pekee zilizojizatiti kuwa na sera zifaazo za kuwalinda na kuwarekebisha watoto na familia za mitaani? Kaunti ya Nairobi bado haina sera hizo na imeshindwa kuanzisha mradi wake wa kima cha shilingi milioni 200 wa kuwajengea watoto wa mitaani makao.
Lofty Matambo alikuwa na muda usiku kucha na jamii za mtaani na kushuhudia mtoto wa umri wa miezi 4 akilelewa chini ya vyuma vya barabara kuu ya Thika.
Kwa kawaida mida ya magharibi, Wakenya wa matabaka mbalimbali huwa mbioni kuelekea majumbani kwao baada ya shughuli za mchana kutwa. Alimradi kila mtu analikimbia giza linaloogopwa na wakubwa kwa wadogo. Taswira hiyo si sawia na ya hawa waliojibanza hapa wakisubiri giza totoro ligubike jiji ili wajilaze pembezoni mwa baraste hii. Ila si kwa hiari yao, hawana pa kuita nyumbani. Ken Wafula ana umri wa miaka 32. Yeye na mkewe Margaret wameishi mitaani kwa zaidi ya miaka 7. Tulikutana nao wakijitafutia pa kupumzisha mtoto wao Alfred baada ya mahangaiko ya siku eneo la Pangani hapa jijini Nairobi. Chini ya vyuma hivi vya barabara ya Thika ndipo wanapopaita nyumbani kila machweo. Kila wafikapo huandaa malazi yao bila kujali hatari inayowakabili si wao tu bali pia mtoto wao wa umri wa miezi 4 pekee. Fauka ya haya, Ken hajutii kamwe kumpata mtoto huyu akiwa na mahabuba wake.
Wangu tulianza na yeye tukiwa wadogo sana mpaka tukakuja tukakuwa wakubwa.
Familia hii changa inafahamu vyema msemo wa kuzaa si kazi ila kumlea mwana, msemo unaowasuta kila usiku giza liingiapo na kuashiria jinamizi kwa mtoto wao.
Mtoto ndio tunahudumia, anapata shida ya pneumonia, kufungana mafua.
Tungepata nyumba tungekuwa tunafurahia sana kuliko tunakaa nje tunahangaika.
Tunapoacha wapenzi hawa kwenye lindi la usingizi, hali mtaa wa Eastleigh si tofauti. Ni kundi lililosheheni mabarobaro mbali na wanandoa. Kinachowaunganisha ni shida na hali waipitiayo kwa pamoja.
This is my husband. I like it.
Ni hali walioizoea John na mkewe Ann wakijiachilia hapa na hata kusahau hali ya mtoto wao.
Nilichomanga mpaka nyumba ya nyasi.
Kwa nini?
Juu ya mama wa kambo.
Kati ya kaunti zote 47 nchini ni kaunti 4 pekee, Machakos, Vihiga, Kakamega na ya Bungoma, zilizo na sera zifaazo kuzisaidia familia zinazoishi mitaani.
Mtu wa kunisaidia nitoe hapa iweze kuendelea, niwache maisha ya kulala kwa base.
Kaunti ya Nairobi ilitenga shilingi milioni 200 mwaka jana zilizofaa kujengwa nyumba za watoto wa mitaani huko Ruai, shughuli iliyoratibiwa kuanza Januari mwaka huu. Ila hadi wa leo mradi huo hauna dalili za kung'oa nanga leo wala kesho. Ni kilio cha haki, kilio cha miaka nenda miaka rudi, kwamba siku moja jamii hizi za mitaani zitapata pahala pa kuita nyumbani. Hata hivyo, swali ni je, pesa zinazotengewa miradi ya kuondoa jamii hizi za mitaani barabarani inafika pahali panapostahili? Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Naam, swala nyeti hilo. Bila shaka wiki iliyopita fedha kadhaa milioni 250 nafikiri ziliweza kutengwa kujenga makao na kuweza kuimarisha maisha ya wale vijana wanaishi ama kurandaranda mitaani na vile vile kukosa makao. Natumai basi fedha hizo ziweza kutumika ifaavyo kama alivyoarifu mwenzangu Lofty Matambo. Tukielekea Kisii. Kisii ukiwa mzee uko matatani, maana mara nyingi unaambiwa kwamba unashukiwa kuwa mchawi, swala ambalo limeathiri wengi, kuacha wengine kuuawa na wengine kuishi kwa umaskini na uoga. Elitha Ogot na taarifa hiyo kutoka Kisii.
Vijiji vya Nyang'iti, Ritembu, Itibo pamoja na Mogenda katika kaunti ya Kisii vimebakia mahame baada ya wenyeji kuondoka kwa hofu za kushambuliwa kwa tuhuma za uchawi. Makaburi haya matano yakiweka wazi uzito wa jinsi mambo yalivyokuwa hapa kwa wazee walioshukiwa kuwa wachawi, jamaa zao wakiachwa na uchungu wasioweza kuzuia. Katika kijiji cha Nyang'iti, Mesha Kimonyangi anasafisha kaburi la mamake ambaye aliteketezwa miezi miwili iliyopita kwa tuhuma za uchawi. Monyangi alitueleza kuwa mamake alishukiwa kumroga mtoto wa jirani na hata waliojaribu kumtetea waliangamia naye.
Mamangu Aliwaambia kuwa mie si mchawi, na kwa sababu mie si mchawi, wacha niende angalau niwapee ufunguo waone kama kuna any evidence yoyote ambayo ni ya uchawi ndio waniue nao. Na babangu alikuwa ameaga dunia kwa sababu ya issues za land ndio zilimfanya hata akauliwa. Sina mwenye atanipeleka hata college.
Kamanda wa polisi wa Sameta Jabez Ojwang anataja changamoto zinazowazuia kuokoa washukiwa.
Because of the distance where the area is. It is in the farthest, remotest area. So as the report came to the post, then on reaching to the ground, we found that the action had been taken by the members of the public.
Ann Nyamoita ni mama wa watoto 7 ambaye amewachwa mjane kutokana na mumewe kushukiwa kuwa mchawi.
Huyu analima kwa shamba, huyu analima kutoka kwake anakuja hapa ndani. Huyu anamuuliza sasa, sasa hili unalima kwani unatoa hii shamba unatoka kwako unaingia kwangu.
Na huku visa kama hivi vikiendelea kuwaacha wengi na upweke na machungu ya kupoteza wapendwa wao, wengine wanasisitiza kuwa hawatokoma kuchukua sheria mikononi mwao.
Hiyo ni shida yao tu. Sasa hao wanasumbua wengine. Sasa mchawi kuchoma, wanasumbua wengine, wanatembeza wenzao usiku kucha.
Na iwapo suluhu ya haraka haitapatikana, washukiwa wataendelea kuuawa bila ya kuthibitisha kweli kama ni wachawi au la. Ogoti Elaitha, KTN Wikendi.
Na musende mbali mpenzi mtazamaji, narudi na taarifa kuhusu mbio za Mata ambazo zinachangisha fedha za kuwasaidia watoto kufanyiwa upasuaji hasa wale wanaoathiriwa na maradhi ya moyo.
Safari ikaanza rasmi. Mara ya kwanza kila mmoja akijihisi shupavu, lakini baada ya kilomita kadhaa kasi ikapungua, wengine hata kuamua kutembea. Ndio umoja ule waleta pamoja wake na waume na hata watoto wakipata fursa kushiriki mbio hizi.
We are doing it for a worthy cause, apart from us Kenyans being healthy and learning how to just do a 21 kilometers, what it will do to your heart.
Nataka kuzoeza mwili isikamatane, eh? Hapana zeeka sana.
Let's touch a child's heart. I'll encourage everyone next time, join us in participation.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Sam Shollei aliwapa kongole washiriki na kutoa wito kwa Wakenya wote kushirikiana katika vita dhidi ya ugonjwa wa moyo, kando na kusisitiza kuwa shirika la Standard litaendelea kuwasaidia wasiojiweza.
This cause continues to expand. This year is targeting to raise as 70 million shillings from last year's 54 million shillings, and when we started 3 years ago, we had raised 41 million shillings. We are happy that we are touching hearts.
Kila mwaka idadi ya watoto wanaoshindwa kwenda shule au hata kucheza inazidi kuongezeka, na bila shaka makala ya mwaka huu ni jeki katika vita dhidi ya ugonjwa wa moyo. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Michezoni, Thomas Longosiwa na Beatrice Chepkoech waliandikisha rekodi mpya za idara ya magereza ya mbio za mita 5,000 na mbio za mita 1500 mtawalia. Mashindano ya riadha ya idara ya magereza yalikamilika mapema hii leo katika uga wa Kasarani.
Mshindi wa nishani ya shaba katika michezo ya Olimpiki Thomas Longosiwa amekuwa katika mazoezi ya kinoa makali yake kabla ya majaribio ya kitaifa ya kuchagua timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola. Thomas Longosiwa alishiriki mashindano ya riadha ya idara ya magereza ambapo aliandikisha matokeo ambayo yanaashiria msimu wa kuridhisha. Alichukua uongozi wa zaidi ya mita 200 na kuandikisha rekodi mpya ya idara ya magereza ya dakika 13 sekunde 33. Wilfred Kimitei na Franklin Nelel walikuwa katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia.
I'll choose one game for this season. Maybe Commonwealth. I think the Commonwealth.
Ushindi wa mbio za mita 10,000 upande wa wanawake ulimwendea Nancy Kimaiyo akitumia muda wa dakika 33 sekunde 29 katika mbio ambazo pia zilimjumuisha Catherine Ndereba.
Nitakapotoka kwa huu uwanja, niko na roho ya kujua ya kwamba niko na watu ambao nimewacha pale ambao wataweza kutuwasilisha vilivyo.
Maureen Chelagat alitawala mashindano ya mbio fupi na kushinda mbio za mita 200 na za mita 400. Chelagat anatumai kufuzu mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola. Timu itakayowakilisha idara ya magereza kwenye mashindano ya kitaifa ya riadha ilichaguliwa wakati wa mashindano hayo. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Timu ya UAP Kifaru imefuzu kwa nusu fainali ya msururu wa raga almaarufu kama Bamburi Rugby Super Series baada ya kutoa ushindi muhimu dhidi ya Uganda, huku Ndovu ikilaza Balore Chui. Hata hivyo, UAP Kifaru ilikumbwa na upinzani mkali kutoka kwa himaya ya Ruwenzori wa Uganda. Ruwenzori walipigiwa upato kunyakua ushindi katika mechi hii na walianza kwa kasi huku wakiwapa tumbo joto wapinzani wao. Ubabe wa Kifaru ulidhihirika na ukawezesha kutoa ushindi muhimu wa alama 35 kwa 22. Ushindi huo umewezesha kuzoa alama 7 katika kundi B na kumaliza katika nafasi ya pili, hii ikiwa ni alama 2 nyuma ya viongozi Papa Nguvu. Katika mechi ya pili, Ndovu iliweza kustahimili upinzani wa Balore Chui na kushinda mechi yao kwa alama 27 kwa 10. Baada ya ushindi wa leo mjini Nakuru, UAP Kifaru na Ndovu wamejihakikishia nafasi katika nusu fainali. Rajbir Rai akisaidiana na timu Challenge ndiye mshindi wa mashindano ya magari ya KCB mtaani yaliyofanyika leo katika eneo la Baringo na Keiyo. Baada ya kuanza mbio nje ya benki ya KCB iliyoko Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, washiriki walielekea eneo tofauti katika kaunti hiyo kabla ya maeneo mengine katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Baldiv Chaga ambaye ndiye kiongozi wa msururu wa mashindano hayo alimaliza wa pili kwa muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 35. Rajbir alikuwa mshindi kwa muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 59. Washiriki walilazimika kustahimili sehemu ngumu kwenye eneo la Flospa na Kerio, lakini kati ya wale walioanza ni madereva 31 waliokamilisha mashindano. Ian Duncan akisaidiwa na Amar Slach walimaliza watatu.
We are happy to get to the finish of this race. It has been a tricky event. It needed to be careful. So we went with that strategy in the morning to try and just not to damage the car.
Ruti yenyewe ilikuwa imejaa mawe mengi na tukawa na ugumu kidogo wa vile ruti ilivyokuwa, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tumeweza kurudi.
Jumamosi mtakuwa naye Mashirima Kapombe, maana nitakuwa nachukua likizo fupi ya kwenda kukaribisha mgeni. Basi kutoka kwangu, asanteni sana kwa nasi, kwa nami muda wote huo kuanzia mwanzo wa mwaka huu hadi majaliwa yake Maulana, tunaweza kukutana tena mwezi Disemba huko tukiwa wazima. Nakutakia usiku mwema na weekend ya kukata na shoka. Kwa heri.